This is I Am Diary Inspiring TV Show, nami Mr. Focus, Instagram Mr. Focus_TZ. Napenda kuendelea kutoa shukrani kwa wale wote ambao mmeendelea kunitafuta WhatsApp, kutoa maoni yenu na kutoa shukrani zenu kutokana na videos za toka msimu wa kwanza ambazo wengi mmeweza kuonekana kupata maarifa na madini mbalimbali ambayo yanawasaidia katika maisha yenu. Nafarijika na nasema asante sana na Mungu awabariki sana. Leo ni episode ya 4 ndani ya msimu huu wa pili wa I Am Diary Inspiring TV Show. Kuna jambo la msingi naenda kushirikisha, lakini usisahau kwamba katika msimu huu nimekuletea zawadi ya session ya mshale, ambapo tutaenda kuweza kukutana na wenzetu wa Tanzania wenzetu ambao wataenda kutushirikisha visa mbalimbali pamoja na shuhuda zao, kwamba mwisho wa siku kupitia visa hivyo kuna jambo la msingi tunaenda kujifunza kutoka kwao. Naamini wote mpo tayari. Hii ni I Am Diary Inspiring TV Show. Twendeni tukajifunze. This is episode 4. Kama nilivyoweza kuambia ndugu yangu, siku ya leo nitaweza kukushirikisha jambo la msingi ambalo litaenda kubadilisha mtazamo wako kupitia episode hii ya 4 ya I Am Diary Inspiring TV Show. Na kabla sijaanza mada hii, basi nikupe kisa kimoja ambacho kitaenda kunitambulishia mada yangu. Majina ya kisa hiki nitayaweka pembeni kidogo kutunza ID za watu. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anaishi pale Tabora mjini. Kijana huyu ana duka lake tu, anauza vitu mbalimbali, sukari, chumvi, vitu kidogo vidogo, maduka kama ya mangi tunasema. Ni mjasiriamali wa staili hiyo, na kupitia duka lake basi inamuingizia mia mbili mia tatu za kuweza kupata riziki. Mwisho wa siku kijana huyu akaweza kupata rafiki wa kike, ambaye rafiki huyu wa kike aliyempata ni mtoto wa mzazi mmoja, ambaye huyu mwanamke anaishi na mama yake tu. Na hapo alikuwa ameshamaliza kidato cha 6, anaelekea kuanza chuo kikuu. Lakini kwa bahati mbaya mtoto wa kike alikosa mkopo wa serikali. Mama yake alikuwa na wakati mgumu sana wa kuweza kuangalia na kufikiria ni namna gani anaenda kumlipia karo mwanae. Lakini Mungu si athumani, ikatokea tu wakaweza kufahamiana na kijana huyu kwa moyo wake wa kipekee na kwa mapenzi yake yote akajitolea kuweza kumsomesha. Kwa hiyo kutokana na moyo wake wa kipekee aliokuwa nao, akasema usijali, nitajitolea kwa chochote kidogo nilichokuwa nacho, nitakulipia hilo karo la 1,050,000 kwa miaka yote mitatu na utamaliza chuo. Haikuwa propaganda. Ni kweli kijana watu kwa mikopo na kwa biashara yake hiyo ndogo alijitahidi kumsomesha yule mtoto wa kike, na kuna namna nyingine ambayo alikuwa akipata baadhi ya pesa kutokana na shughuli nyingine ndogo ndogo akiwa akimtumia kama matumizi, na aliweza pia kumpangishia hadi chumba mtoto yule wa kike pale Dar es Salaam, kwa sababu mtoto wa kike anasoma chuo cha uhasibu TIA na jamaa yupo Tabora. Angalia ni upendo wa kiasi gani. Huwezi kuamini ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji, aliweza kumaliza chuo salama na akaweza kugraduate, na alimwalika huyo mpenzi wake katika graduation na akaweza kusherehekea pamoja. Naomba watu wenye roho kidogo nyepesi basi muweze kutulia, msiwe na kupata pressure kidogo kwa nitakachowaambia. Imagine baada ya miezi 6 kutoka kwenye graduation, mtoto wa kike kutoka Dar es Salaam anamtumia jamaa wake huyo kadi ya send off kwamba anaolewa na mwanaume mwingine. Mpaka leo hii lile duka limefungwa, Haijulikaniki yule jamaa ameenda wapi. Kila mtu ana yake. Mwingine amesema amehama mkoa, mwingine anasema amejificha kutokana na aibu, wengine wanasema kwamba huyu jamaa ni labda ameweza kujitoa uhai kwa sababu ya maumivu aliyokuwa nayo. Kitu cha kujifunza hapa ni kwamba, je, nani wa kulaumiwa? Nani mwenye makosa?